Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Nina matumaini yangu kwamba upo salama, nikope lako sikio niweze kukumegea yale ambayo yamejiri. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya aliweza kutangaza kwamba atagombea kiti cha uwenyekiti wa muungano wa Afrika, ukipenda African Union Chairmanship. Na Raila Odinga ameweza kuweka nguvu zake zote pale ili kuweza kuhakikisha kwamba anashinda kiti hichi ili wenyekiti wa muungano wa Afrika uweze kukuja hapa nchini katika taifa la Kenya. Katika kinyang'anyiro hichi ambacho Raila Odinga ameweza kujitosa, kuna watu wengine ambao vilevile wanagombea kiti kile. I think there is a certain lady from Somalia pamoja na mataifa mengine, lakini inaonekana kwamba Raila Odinga yuko na chances ambazo ziko juu kuweza kuibuka mshindi kwa kiti hichi. Kutokana na hichi kinyang'anyiro ambacho Raila Odinga aliweza kujitosa, kuna Mkenya mmoja ambaye ameweza kujitokeza akisema kwamba yeye anayo imani kwamba Raila Odinga ataibuka mshindi kwenye kiti hichi ambapo kura zitakuwa zinapigwa mwezi wa pili mwaka 2025. Katika mazungumzo yake Mkenya huyu anatuelezea sababu ambazo ni tatu kulingana na yeye ambazo zinamfanya na kuweza kuamini kwamba Raila Odinga lazima atashinda kiti hichi aweze kuleta ushindi hapa nyumbani nchini Kenya. Sababu ya kwanza ambayo Mkenya huyu ameweza kutuambia kwamba inamfanya naamini kwamba Raila Odinga ataibuka mshindi, katika kura za African Union Chairmanship hapata kuwepo na Chebukati. Kutoka hapo nyuma mwaka 2017, mwaka 2007 Raila Odinga amekuwa akiibiwa uchaguzi wake. So kulingana na huyu Mkenya anasema kwamba Chebukati hatakuwa upande wa African Union aweze kumuibia Raila ushindi wake. Kwa hivyo Raila ataibuka mshindi. Sababu ya pili ambayo huyu Mkenya ameweza kutuambia kwamba inamfanya aweze kuamini kwamba Raila Odinga ataibuka mshindi, upande wa Ethiopia, Addis Ababa, mahala ambapo kura zitakuwa zinapigwa, hapata kuwepo na jaji mkuu Martha Koome. Kulingana na huyu Mkenya anasema kwamba jaji mkuu Martha Koome aliweza kuhongwa kisha akaweza kumnyang'anya Raila Odinga ushindi wake. Kwa hivyo hapata kuwepo na kitu ambacho kinaitwa Martha Koome akuje kuamua kwamba sasa huyu ndiye atashinda na huyu ndiye atashinda. Sababu ya tatu ambayo huyu Mkenya ameweza kutupea ni kwamba Raila Odinga anapendwa Afrika nzima, anapendwa na viongozi wa Afrika, anapendwa na wananchi wa Afrika. Kwa hivyo there is a high chance kwamba Raila Odinga ataibuka mshindi. Mkenya huyu kwenye mahojiano anazidi kutueleza kwamba Wakenya tutakuja kuregret na tutakuja kukumbuka jinsi ambavyo tuliweza kukataa kumpigia Raila Amolo Odinga kura ili aweze kuongoza taifa hili, kwa sababu anaonekana kwamba Raila Odinga ni mtu ambaye yuko na vigezo vya kuweza kuwa kiongozi mzuri. Msikilize.
Mukuweza kujua ya kwamba baba alikuwa amebeba maono mazuri kwa hii nchi yetu. Niseme ya kwamba baba, utaenda na utapata kazi, na kile kitu kitafanya upate kazi ni kwa sababu Addis Ababa AU hakuna Chebukati. Kwa hivyo hiyo ni guarantee. Kule hakuna akina Koome. Kwa hivyo hiyo ni guarantee baba, hicho kiti ni chako. Waafrika na viongozi wote wanakupenda. Baada ya kufanyia kazi juzi, umekuwa kwa upande wa infrastructure na wote walipenda kazi zako. Hivi basi, Wakenya mtaishi kukumbuka Na najua wengi mtaishi maisha ya kuregret kwa sababu mlikataa mabadiliko. Baba, nenda, enda kule, fanya mambo makubwa, onyesha Afrika kuna rasilimali, kuna madini, tuna misitu, tuna mambo mengi ambayo kwa saa hizi mtu yeyote ambaye anafanya biashara anajua ya kwamba maeneo ama eneo ambalo lina rasilimali nyingi ni hapa Afrika.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza, umeweza kuchukua wakati wako muhimu, umeweza kumwelewa vizuri kabisa. Kabla hatujaweza kusonga mbele, niruhusu niweze kukushukuru ewe mpenzi mtazamaji, yule ambaye uliweza kujitokeza na kuchangisha tukamjengea mama ambaye alikuwa anahitaji msaada wenu. Kile kitu ambacho mliweza kuchangisha hii leo nimeweza kukifikisha kwa site. Wacha nichukue fursa hii niweze kuwashukuru kwamba kila kitu kimetosha. Wale ambao mliweza kutoa, wacha Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Ndio hiyo nyumba, wacha sasa nyumba iweze kuwekwa udongo, alafu akuje kutupea information ya mwisho, aweze kutushukuru. Vile vile kile ambacho nakuomba tafadhali, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Mkenya huyu ameweza kutumia kitu ambacho kinaitwa comedy kuweza kufikisha ujumbe nyumbani, na nina imani kwamba Wakenya umeweza kupata ujumbe huo. The truth of the matter is that from the time Raila Odinga aliweza kuanza kugombea kiti cha urais, amekuwa akiibiwa uchaguzi. Let's talk about 2017. Huyu Mkenya anatuambia kwamba upande wa African Union hapata kuwa ama hapata kuwepo na jaji mkuu ambaye ni Martha Koome. Ukweli ni kwamba mwaka 2017 kura za Raila Odinga ziliweza kuibwa, na hicho ni kitu ambacho kiliweza kuonekana wazi na kipindi ambacho pingamizi ziliweza kuchukuliwa mahakamani naye Raila Odinga, jaji mstaafu mkuu Maraga aliweza kutupilia mbali ushindi wa Jubilee ambao Chebukati alikuwa ametangaza kwamba Jubilee ndio walikuwa wameibuka washindi. Kutokana na jaji mkuu kuweza kutupilia mbali ule ushindi, Wakenya wanasema kwamba Martha Koome aliweza kuonea Raila Odinga. Kwa sababu gani? Mwaka 2017 jaji mkuu na majaji wengine waliweza kuketi chini wakasikiliza kesi ya Raila Odinga, wakapata kwamba kuna mahala ambapo kura zilikuwa na utata, na ndiposa akaweza kuamua kwamba uchaguzi uweze kurudiwa. Lakini sasa hivi tuweze kuzungumzia Martha Koome, uchaguzi wa mwaka 2022 kulikuweko na difference kidogo kati ya Raila Odinga na William Ruto. William Ruto aliweza kumshinda Raila Odinga kwa kura 200,000 peke yake, ambapo Raila Odinga anaamini kwamba kura zake ziliweza kuporwa. Kipindi ambapo aliweza kuchukua kesi mahakamani, Martha Koome hakuweza kusikiliza ile kesi, akaweza kutoa uamuzi ambao uko sawa. Kipindi ambapo aliweza kusikiliza, badala ya kuweza kuchukulia maanani mambo mengine, aliweza kutupilia mbali kesi yote. Mwaka 2017 Jaji Mkuu Maraga aliweza kuagiza kwamba servers ziweze kufunguliwa. Kipindi ambapo servers ziliweza kufunguliwa, waliweza kupata kwamba kulikuweko na itilafu. Lakini Wakenya walikuwa wanataka mwaka 2022 servers za IEBC ziweze kufunguliwa, ila hazikuweza kufunguliwa. Hichi kitu ndicho kinawafanya Wakenya kuweza kuamini kwamba ushindi wa Raila Odinga uliweza kudukuliwa. Let's talk about Chebukati. Huyu Mkenya ameweza kutuambia kwamba upande wa African Union hapata kuwepo na Chebukati mwenye atakuwa anaamua iwapo Raila Odinga ama wale wengine ndio wataweza kushinda. Katika uchaguzi uliopita, kipindi ambapo matokeo yalikuwa karibu kutangazwa, paliweza kutokea pande mbili, pande ya Chebukati ambayo ilikuwa na commissioner wawili plus na yeye ni watatu, Alafu pande ya Cherera ambayo ilikuwa na makamishina wengine, yani wengi, wanne. According to the constitution, tunafaa kuamini wale watu ambao ni wengi, lakini Chebukati na kikundi chake cha watu watatu wakaweza kuaminiwa, wale ambao walikuwa na ujumbe mzito wakaweza kulengwa. Up to today hakuna mwenye ameweza kuamini uchaguzi ambao uliweza kutangazwa naye Chebukati. And that's why unaona Mkenya kama huyu anapitisha ujumbe kwamba Raila Odinga ataibuka mshindi, mpende msipende, kwa sababu kule upande wa African Union hapata kuwepo na Chebukati mwenye atakuwa anaonea Raila Odinga kila wakati kila wakati. Kitu cha mwisho, kipindi ambapo huyu Mkenya ameweza kutuambia kwamba upande wa African Union viongozi ambao wote wa Afrika wanampenda Raila Odinga ni ukweli. Toka kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kuchaguliwa na Uhuru Kenyatta kuweza kukuwa ni envoy wa infrastructure upande wa African Union, Raila Odinga aliweza kuunda marafiki kote Afrika. Raila Odinga ameweza kuchangia mambo mengi kuweza kutimizwa Afrika. Kwa hivyo Raila Odinga anajulikana kulingana na huyu Mkenya, and that's why ameweza kusema kwamba Raila yuko na chances za kuweza kuibuka mshindi katika uchaguzi ujao wa Februari mwaka 2022. So kulingana na hizi sababu tatu, yeye anatuambia kwamba yuko na imani kubwa kwamba kiongozi Raila Amolo Odinga ataibuka mshindi. Na mimi ni ukweli nasema kwamba upande wa African Union hapata kuwepo na Chebukati, hapata kuwepo na Martha Koome, jaji ambaye anapitishia Wakenya haya mateso ambayo wanazidi kupitiwa sasa hivi ama kuyapitia sasa hivi, kwa sababu iwapo angeweza kuamua kwamba servers zifunguliwe na kile kitu ambacho kiliweza kupatikana pale ndani kiweze kuwekwa wazi, jinsi ambavyo Chebukati mwaka 2017 aliweza kuaibishwa naye Jaji Maraga, Wakenya hawangekuwa sasa hivi wako in dilemma kwamba hawajui ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi kati ya William Ruto na Raila Odinga. Anyway, sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji kuhusiana na hii taarifa ambayo huyu Mkenya ameweza kuitoa. Ningeomba niweze kupata wazo lako kuhusiana na haya, na kile ambacho ningemalizia ni kuweza kuwashukuru kwa wale ambao waliweza kujitokeza tukaweza kumsaidia Mama Monica kwa kuweza kumjengea nyumba. Tumemaliza kila kitu. Mwenyezi Mungu wacha aweze kuwabariki.